Kwa majina naitwa Medi Nasibu Kimbulu maarufu Mudi Musomali, ni rafiki yake wa karibu sana na Molingo. Mnamo tarehe 4 Molingo alikuja nyumbani akiwa anaumwa sana mwezi wa 11, mwezi wa 10, samahani, mwezi wa 10 tarehe 4 alikuja anaumwa, nikawa nimempeleka hospitali kufanyia matibabu. Mwezi wa 11 tarehe 25 akazidiwa tena, nikamrudisha hospitali. Tarehe 1 baba yake mzazi akawa amemuomba akakae naye. Tarehe 7 mama yake mzazi akawa amemuomba naye pia akakae naye. Jana saa 2:30 usiku Molingo alikutwa na mauti akiwa kwa mama yake mzazi Chato Geita.
Na changamoto hasa ilikuwa nini?
Changamoto alikuwa anaumwa magonjwa yasiyojulikana, yaani wakipima wapate ugonjwa, mara alikuwa anaishiwa damu muda wote. Kila akipima ugonjwa hauonekani hadi kifo kinamkuta, hatukujua alisumbuliwa na nini.
Na Molingo alikuwa anasoma?
Molingo alikuwa asomi, Molingo alikuwepo tu. Alikuwa anapenda kujishughulisha na biashara ndogo ndogo na alipenda sana sanaa ya uigizaji.